Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Leo ni siku ya 39 au mfululizo wa 39 tangu tulipoanza kujifunza somo hili. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza somo la maombi na lengo la Roho Mtakatifu hasa ni kutuponya kwenye kila eneo linalogusa maisha yetu, na tumeanza kuangalia eneo la mahusiano ya kimapenzi kama sehemu ya historia ya maisha yako, na eneo hili limekuwa na vita yake inayojitegemea. Kwa namna moja au nyingine, maisha ya watu wengi sana yamekwama kwa sababu ya aina ya mahusiano waliokuwa nayo. Kuna watu mpaka leo hawaijui furaha kwa sababu ya aina ya mahusiano ya kimapenzi waliopitia. Kuna watu mpaka leo hawana amani kwenye uchumba au ndoa zao kwa sababu ya aina ya mahusiano ya kimapenzi waliopitia. Kuna watu wanaishi kwenye maumivu ya kihisia kwa sababu ya aina ya mahusiano ya kimapenzi waliopitia. Lakini Mungu ni mwaminifu sana na anataka kutuponya, ndio maana ametupa somo hili. Na tulianza kuangalia sababu zinazosababisha mahusiano ya kimapenzi yaharibike. Kwa nini ukipata mchumba huwa uchumba unakufa baada ya muda? Kwa nini unajitahidi kuwa mwaminifu kwenye ndoa yako lakini bado uharibifu unatokea? Aidha mwenzi wako atatoka nje ya ndoa au kutatokea vurugu itakayopelekea hiyo ndoa kukosa ladha na pengine hata kufika hatua ya kutengana na familia kusambaratika. Haya yote ni mambo yanatokea kwa watu walioko kwenye mahusiano ya uchumba na walioko kwenye ndoa pia, lakini zipo sababu zake kiroho. Na sababu ya kwanza inayosababisha mahusiano ya kimapenzi kuharibika mpaka kufika hatua ya kuvunjika, nilikwambia ni vifungo vya nafsi. Nafsi ndiyo injini ya mahusiano ya kimapenzi. Nafsi ikipata shida, mahusiano hayawezi kusimama. Sasa tulipata nafasi ya kuomba na ninaamini kuna kitu Mungu amekifanya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tuangalie sababu ya pili inayosababisha mahusiano ya kimapenzi yavunjike. Na sababu ya pili ni hii: ni vifungo vya madhabahu za kifamilia. Sababu ya pili inayosababisha mahusiano ya kimapenzi yavunjike ni vifungo vya madhabahu za kifamilia. Sasa ninaomba unisikilize vizuri sana siku hii ya leo, na ninaomba Mungu akusaidie sana upate kuelewa ujumbe huu. Emfunika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya watoto wako wanaosikiliza ujumbe huu mahali popote pale walipo. Baba wa rehema, Baba wa rehema, inawezekana ujumbe wa leo usiwe ujumbe mwepesi kwa watu wengi, lakini ndani yake kuna uponyaji. Inawezekana ujumbe huu ukawa mchungu kwa watu wengi, lakini ndani yake kuna uponyaji. Baba wa rehema, ninaomba uwape watoto wako utulivu wa nafsi. Ninaomba wafungulie watoto wako akili zao ili wapate kuelewa. Ninakuomba Baba wa rehema, katika jina la Yesu, kile ulichosema na mimi ninakitoa kama kilivyo, ili watoto wako waweze kupona na kuvuka mahali walipokwama. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji, ninakuhitaji. Ninaomba unisaidie niweze kunena neno lako kwa ujasiri, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Sababu ya pili inayosababisha mahusiano ya kimapenzi yavunjike ni vifungo vya madhabahu za kifamilia. Mahusiano ya watu wengi kuanzia kwenye uchumba mpaka kwenye ndoa yanaharibiwa na madhabahu za kifamilia. Sasa katika kipengele hiki nazungumza na makundi ya watu wa aina mbili. Katika kipengele hiki nazungumza na makundi ya watu wa aina mbili. Kundi la kwanza nazungumza na wachumba. Kundi la kwanza nazungumza na wachumba. Ninaposema wachumba, nina maana ya watu ambao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi na wamefika hatua ya kutambulishana kwa wazazi wao, na taratibu za utoaji mahari zimeshajadiliwa, zimeshakubaliwa na zimeshafanyika. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ninalozungumza nao ni wanandoa. Kundi la pili ni wanandoa. Ninaposema wanandoa, nina maana ya watu ambao tayari wameshafanya utaratibu wa utoaji mahari na wakafika hatua ya kufunga ndoa na kuanza kuishi pamoja kama mke na mume. Ninaposema wanandoa, nina maana ya watu ambao tayari wameshafanya utaratibu wa utoaji mahari na wakafika hatua ya kufunga ndoa na kuanza kuishi pamoja kama mke na mume. Sasa kama upo kwenye makundi haya mawili niliyoyataja, ninaomba uniazime masikio yako ya rohoni na ya mwilini ili upate kitu cha kukusaidia. Na nimemwomba Mungu akupe roho ya ufahamu na maarifa ili upate kuelewa jambo hili na uweze kuomba ili uvuke ulipokwama. Aina hii ya mahusiano ya kimapenzi niliyoitaja inaharibiwa na madhabahu za kifamilia. Sasa nini maana ya madhabahu ya kifamilia? Nini maana ya madhabahu ya kifamilia? Unaposikia madhabahu ya kifamilia, maana yake nini? Madhabahu ya kifamilia ni sehemu ya ibada, is a place of worship, inayosimamiwa na miungu ya familia yenye uwezo wa kupokea sadaka na kuleta matokeo kwenye maisha ya wanafamilia. Madhabahu ya kifamilia ni sehemu ya ibada inayosimamiwa na miungu ya familia yenye uwezo wa kupokea sadaka na kuleta matokeo kwenye maisha ya wanafamilia. Madhabahu ya kifamilia ni sehemu ya ibada inayosimamiwa na miungu ya familia yenye uwezo wa kupokea sadaka na kuleta matokeo kwenye maisha ya wanafamilia. Sasa katika tafsiri hii niliyokupa, kuna mambo matatu ya muhimu unayopaswa kuyakumbuka kila wakati. Jambo la kwanza, madhabahu ya familia ina sehemu maalum ambayo imeteuliwa na wakuu wa familia kwa lengo la kufanyia ibada. Madhabahu ya familia ina sehemu maalum ambayo imeteuliwa na wakuu wa familia kwa lengo la kufanyia ibada. Jambo la pili unalopaswa kulifahamu kuhusu madhabahu ya familia ni hili: madhabahu ya familia ina nguvu ya kiroho inayotenda kazi kwa wanafamilia au wanaukoo kwa miaka na miaka na vizazi na vizazi. Madhabahu ya familia ina nguvu ya kiroho, na ninaposema nguvu ya kiroho ninamaanisha miungu. Amen. Ina nguvu ya kiroho inayotenda kazi kwa wanafamilia au wanaukoo kwa miaka na miaka na vizazi na vizazi. Na jambo la tatu unalopaswa kulifahamu kuhusu madhabahu ya familia ni hili: madhabahu ya familia ina uwezo wa kupokea sadaka. Madhabahu ya familia ina uwezo wa kupokea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mambo matatu ambayo huwezi kuyakosa kwenye madhabahu yoyote ya kifamilia. Unaposikia kuna madhabahu ya kifamilia, haya mambo matatu huwezi kuyakosa. Nimekuambia lazima iwe na eneo la ibada, a place of worship, lazima iwe na nguvu ya kiroho kwa maana ya miungu, na lazima iwe na sadaka. Hakuna madhabahu isiyo na sadaka, kwa sababu sadaka ndiyo inayofanya madhabahu kuwa na nguvu. Sasa hizi madhabahu za kifamilia ni aina ya madhabahu ambazo zimekaa kwa miaka mingi sana kabla wewe hujazaliwa, na zinafanya kazi kupitia kitu kinachoitwa mila. Ukisikia neno mila, ufahamu ya kwamba ni utaratibu ambao wazee wa zamani waliupokea kutoka kwa miungu, na ile miungu ikawapa maelekezo ya kuurithisha kwa vizazi vinavyofuata. Kwa hiyo ni muhimu ujue, na itakufungua pakubwa sana, kwa sababu watu wengi sana hata waliookoka wamefungwa kwenye hili eneo la mila. Lakini nataka nikusaidie upone. Chimbuko la mila, narudia, chimbuko la mila ni roho za miungu. Sasa hii miungu kazi yake ni kupanua utawala wao, na inakuwa hivyo kwa sababu inafanya kazi kwa kuwakilisha ufalme wa giza. Moja kati ya kanuni za kifalme ni kutanuka. All kingdoms expand. Na njia mojawapo ambayo ufalme unatumia kutanuka ni kutafuta eneo jipya la kutawala, kwa maana ya koloni. Na ndio maana Hata Mungu mwenyewe kama mfalme wa wafalme alipotaka kutanua ufalme wake mbinguni, aliiumba dunia kama koloni lake. Sasa katika ufalme wa giza ni hivyo hivyo. Shetani naye anatanua ufalme wake kwa kutafuta makoloni mapya. Sasa hii miungu ya familia inapotaka kutanua utawala wao, huwa inatafuta watu waliopo nje ya familia na kuwaingiza kwenye agano kupitia madhabahu ya kifamilia. Sasa watu wanapokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, moja ya hatua ya muhimu sana ni hatua ya utoaji mahari. Katika hatua hii ya utoaji mahari, watu wengi sana, wengi wengi sana wamekamatwa na kufungwa na madhabahu za kifamilia. Unisikilize mpendwa, itakusaidia. Inakuwa hivyo kwa sababu utoaji wa mahari kwenye familia nyingi, sio zote, sio zote, lakini kwenye familia nyingi haufanyiki sawasawa na Biblia, lakini unafanyika kwa kufuata mila za hilo kabila. Sasa hapo ndipo tatizo linapoanzia, kwa sababu wale wazee wanaotoa utaratibu wa mahari kwa muoaji hawawazi kuhusu hali yako ya kiroho, hawawazi kuhusu kesho yako. Wanachowaza wao ni kuifurahisha ile miungu ya kifamilia kwa kuipa inachotaka, na ndiyo maana si jambo rahisi kwao kubadilisha utaratibu, kwa sababu si utaratibu walioutengeneza wao, ni utaratibu waliopewa na miungu. Zile madhabahu za kifamilia zinakuwa zimeshaweka sheria ya kiroho kwamba ili huyu binti aingie kwenye ndoa ni lazima itolewe mbuzi, ni lazima itolewe ng'ombe, ni lazima itolewe pombe na vitu vingine. Sasa huyu binti hata kama ameokoka na hataki kuhusika na mambo ya miungu ya kifamilia, anawekewa pressure kwamba ni lazima mchumba wake afuate utaratibu. Sasa kinachotokea ni kwamba kama huo utaratibu wa mahari umetoka kwenye madhabahu ya kifamilia ya huyo binti, huyu kijana, unisikilize, huyu kijana wa kiume anapotoa hiyo mahari sawasawa na maelekezo aliyopewa, moja kwa moja anakuwa ameingia by consent kwenye agano la madhabahu ya kifamilia ya mke wake, na vile vitu alivyovitoa kama mahari katika ulimwengu wa roho vinapokelewa kama sadaka ya madhabahu ya kifamilia. Sasa wewe watakuambia umetoa mahari, lakini wao wanaipokea kama sadaka ya madhabahu ya kifamilia. Sasa hapo ndipo watu wengi wamekamatwa, hapo ndipo watu wengi sana wamekamatwa. Wachumba wengi wameingia kwenye madhabahu za kifamilia bila kujua, na shetani anahakikisha anawaingiza hawa wachumba kwenye agano kabla hawajaenda kanisani. Anafanya hivyo ili kutengeneza msingi wa uharibifu, na ndio maana maandiko yanatuambia kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Inawezekana umeokoka, inawezekana kabisa umeokoka, lakini msingi wa ndoa yako ulianzia kwenye madhabahu ipi? Ulianzia kwenye madhabahu ipi? Hicho ndicho kinachoonyesha hali yako ya sasa, kwa sababu kile kilichofanyika katika kipindi cha kutoa mahari, kama kilitoka katika madhabahu ya miungu ya kifamilia, ndicho kitu kinachosimama kama msingi wa hali ya ndoa yako ya sasa, ndicho kinachosimama kama msingi wa hali ya mahusiano yako ya sasa. Maandiko yanasema kama huo msingi ukiharibika, huyu mwenye haki atafanya nini? Huyu mwanaume aliyepo kwenye ndoa ambaye sasa hivi ameokoka na ndoa yake ina shida, atafanya nini? Na watu wengi sana, wengi sana wamefungiwa hapo. Wapo kwenye ndoa zao sasa hivi, lakini wamefungiwa kwenye kifungo cha madhabahu ya kifamilia. Wameenda kanisani kufunga ndoa sawa, lakini tayari walishaunganishwa kwenye agano la kifamilia ambalo hawajui hata chimbuko lake lipoje, hawajui hata sheria zake zipoje, wala hawajui hata lilianziaga wapi, lakini ndo wameshaingia.
Sasa eneo la utoaji wa mahari ni eneo ambalo likifanyika vizuri linaleta baraka, na likifanyika kimila linaleta madhara makubwa sana ya kiroho kwa mwanamke na kwa mwanaume. Na kinachotokea ni kwamba nafsi zao zinaunganishwa kwenye madhabahu ya ile familia. Unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu, pale unapotoa mahari kwa kufuata maelekezo ya madhabahu ya miungu ya familia, nafsi yako inaambatana na kile unachokitoa. Ngoja nirudie. Unapoenda kuoa ukapangiwa mahari, na kwa bahati mbaya sana ile mahari ilitolewa kama sehemu ya maelekezo yaliyotoka kwenye miungu ya hiyo familia unayoenda kuoa. Unapoitoa hiyo mahari, unapotoa vile vitu walivyokuambia uvitoe, nafsi yako inaambatana na kile unachokitoa. Hiyo ndiyo sheria au kanuni katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 21, maandiko yanasema hivi: kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Hilo neno moyo maana yake nafsi. Sasa pale unapotoa, maana yake nafsi yako inaambatana na kile ulichokitoa. Amen. Sasa kama mahari uliopangiwa kutoa ilikuwa ni sehemu ya kutimiza masharti ya mila, maana yake ni kwamba nafsi yako imeunganishwa kwenye hiyo madhabahu. Na ndio maana ni muhimu sana, ni muhimu sana uwe macho na vitu unavyoambiwa utoe, kwa sababu huo ni mtego wa kiroho ambao watu wengi sana wamenasa bila kujua. Na ndio maana katika utaratibu wa kutoa mahari unaweza ukasikia unaambiwa ulete shuka la babu, lakini ukiuliza utasikia babu alishakufa. Sasa nataka nikuulize swali na ulijibu kwenye moyo wako. Kama babu alishakufa, unampaje shuka? Kama bibi alishakufa, unampaje shuka? Ni lazima ujue ya kwamba hapo anayepokea shuka si mtu, anayepokea shuka ni roho, anayepokea koti ni roho. Roho ina uwezo wa kukaa kwenye nguo, na ndio maana ukisoma kwenye maandiko unamwona Eliya akichukuliwa gari ya moto, alafu akadondosha nguo. Elisha akaichukua ile nguo akaipiga kwenye maji ya mto Yordan, na yale maji yakatengeneza njia, na yeye akaweza kupita mahali pakavu. Si hivyo tu, lakini pia ukisoma kwenye maandiko unamuona yule mwanamke aliyekuwa anasumbuliwa na kutokwa damu kwa muda wa miaka 12 akiligusa pindo la Yesu na nguvu ikatoka ikamponya. Aligusa pindo, aligusa nguo na nguvu ikatoka. Paulo mtume, leso zake zilitumika kuponya wagonjwa. Ni kitu gani nachotaka kukwambia hapa mpendwa? Nguo zina uwezo wa kubeba aina fulani ya roho. Kwa hiyo unapoambiwa leta shuka la babu, leta koti la babu, leta blanketi la bibi, na walishakufa tayari, ujue kuna aina ya roho inayopokea, na inapopokea tayari unakuwa na wewe umejiunganisha kwenye kuilisha hiyo madhabahu ya kifamilia. Unachotakiwa kujua kila wakati ni kwamba unapoenda kutoa mahari, uwe makini sana na vitu wanavyokuambia utoe. Kuna vitu vingine ni vya kiagano na ni mtego wa kiroho. Wale wazee wanaoratibu utaratibu wa utoaji mahari hawajali kuhusu kesho yako, hawajali amani yako. Wao wapo pale kwa sababu wamebeba dhamana ya kuhakikisha ile miungu ya familia inapata kitu inachokitaka. Wapo pale kuhakikisha madhabahu ya familia inalishwa inachotaka kula. Wachumba na wanandoa wengi waliopitia kwenye eneo hili wanaishi kwenye vifungo vingi sana vya kiroho, na kinachotokea ni kwamba ile madhabahu ya kifamilia bado inadai nafsi zao, bado inadai maisha yao. Sasa wanaweza wakawa wameokoka tayari na pengine wanasali na kwenda kanisani, lakini ile miungu iliyopokea sadaka ya mahusiano yao ina uhalali kabisa wa kudai nafsi zao. Kwa hiyo kuna matatizo ya ndoa ambayo chanzo chake kilianzia kwenye utaratibu mbaya wa utoaji mahari. Wewe ulikuwa unatafuta mke, lakini wazee walikuwa wanataka kuendeleza mila zao. Walikuunganisha bila kujua, na kwa sababu hujui sheria na taratibu za ile miungu uliounganishwa nayo, ndiyo maana imegeuka kuwa fimbo kwenye mahusiano yako, imegeuka kuwa fimbo kwenye ndoa yako. Kama unafikiri unayo majibu, sawa, Elezea, elezea, elezea. Kwa nini unafanya kila kitu na mume wako habadiliki? Kwa nini umeomba maombi yote unayoweza kuomba na mke wako habadiliki? Kwa nini hiyo vita ulionayo haisikiagi maombi? Elezea, elezea. Kuna mahali mliwekewa mtego. Na kama unasikiliza ujumbe huu na wewe ni mwanaume, ninakuomba na kukusihi katika jina la Yesu, usimlaumu mke wako, kwa sababu si yeye aliyepanga huo utaratibu wa mahari. Yawezekana huo utaratibu ulipangwa na wazee wa kwao, na inawezekana kwenye hiyo familia huo utaratibu haujawahi kubadilishwa. Kila mtoto wa kike anayetaka kuolewa ni lazima huo utaratibu ufuatwe kwenye hiyo familia, na imekuwa ikiendelea hivyo vizazi na vizazi, na inafahamika kwenye kila kabila kwamba ukitaka kuoa kabila fulani utaratibu ni huu na huu na huu. Sasa swali langu ni hili: mnajua huo utaratibu umetoka wapi? Mnaijua misingi yake? Mnajua chanzo chake? Mnajua aina ya madhabahu iliyotoa maelekezo ya kutoa huo utaratibu? Mnajua? Sasa moja ya madhara yanayotokana na kuunganishwa na madhabahu ya kifamilia kupitia utoaji wa mahari ni magomvi yasiyoisha, usaliti. Mwanaume alikuwa mzuri, ghafla anaanza kubadilika. Kwa hiyo ili mambo yaende, ni lazima huyo mwanaume arudi tena kule alikopata mke, apeleke mbuzi, apeleke kondoo, apeleke chochote kama sadaka kwa mama au kwa baba. Halafu akifanya hivyo tu, unaona ile ndoa inatulia kidogo. Ukishaona kitu cha namna hiyo, ujue unahudumia madhabahu ya kifamilia. Wengine wanapigwa na hizi madhabahu ili wasipate watoto mpaka warudi na mbuzi au kondoo au ng'ombe, na bila kufanya hivyo ile miungu inawafunga wasipate watoto. Wengine wanapigwa kiuchumi wasifanikiwe mpaka wapeleke mbuzi au kondoo au ng'ombe. Bila kufanya hivyo, hali inakuwa mbaya na hakuna kitakachobadilika. Unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu, si kila ndoa unayoiona ina shida ni kwa sababu wanandoa hawapendani. Kama wangekuwa hawapendani wasingeoana, lakini kuna nguvu ya kiroho inayosimama kati yao na kuwatenganisha, na nguvu mojawapo inatoka kwenye madhabahu za kifamilia zilizowaunganisha kwenye agano kupitia utoaji wa mahari ambao haukuwa sawasawa. Sasa hii haina maana ya kwamba kutoa mahari ni kubaya. Biblia iko wazi kabisa kwenye hili jambo, na hata Isaka alipotaka kwenda kuoa alitoa mahari pia. Lakini ninachotaka kukwambia ni kwamba hali siyo nzuri kiroho. Maandiko yanatuambia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na maandiko yanatuambia shetani ni mwongo na ni baba wa huo uongo. Anatumia hila, anatumia mbinu za udanganyifu, anatumia mbinu za kificho ili kuwapofusha watu waingie kwenye mtego bila kujua. Anatumia mbinu za udanganyifu kuharibu misingi ya ndoa ili hizi ndoa zisiweze kusimama, ili hizi familia ziweze kuharibika. Ndiyo lengo la shetani. Kwa hiyo uwe macho sana na vitu wanavyokuambia utoe kama mahari. Nataka nikwambie ukweli ambao pengine hakuna atakayekwambia. Wale wanaokupangia mahari hawajali amani yako, hawajali kesho yako, hawajali madhara utakayoyapata. Wao wanajali kutii maelekezo waliopewa na miungu ya familia. Kwa hiyo jifunze kujiongeza na kufuata uongozi wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombe kwa ajili yako. Inawezekana unapita mahali pagumu katika mahusiano yako, hasa ya ndoa. Inawezekana ndoa yako haina amani. Inawezekana ndoa yako haina amani. Na inawezekana ndio umetoka tu katika hatua ya uchumba, sasa unakaribia kuingia kwenye ndoa, na kuna taratibu ambazo umelazimika kuzifuata ili usije ukakosa kuoa, na kwa bahati mbaya hizo taratibu hazijakaa vizuri kiroho. Nataka niombe kwa ajili yako, uwe kwenye ndoa, uwe katika uchumba, nataka niombe kwa ajili yako ili Mungu aweze kukufanyia njia upate kutoka, ili Mungu aweze kukupa majibu. Kwa nini hiyo ndoa yako haituliagi? Kwa nini mume wako hatuliagi? Alikuwa mtu mzuri kabisa, lakini alipokuoa tu ndipo akaanza kubadilika. Ni kitu gani? Ni kitu gani? Kwa nini alikuwa mzabibu mwema, alafu mlipoingia kwenye ndoa tu akaanza kuwa mzabibu usiofaa? Ni kitu gani kilitokea hapa katikati? Kuna msingi mbaya ulioanza na kuleta uharibifu unaouona.
Lakini Mungu ni Mungu aliye mwaminifu sana na anataka kutuponya. Kwa nataka nipate nafasi ya kuomba kwa ajili yako siku ya kesho. Siku ya kesho itakuwa ni siku ya maombi, na tutaomba kufungua vifungo vya nafsi kutoka kwenye madhabahu za kifamilia. Na haya ni maombi kwa ajili ya wanandoa, lakini ni maombi kwa ajili ya wachumba ambao wanaingia kwenye ndoa. Nimemwomba Mungu akufungue na akusaidie ili uweze kupata ushindi na jina la Yesu likatukuzwe katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama unapita kwenye changamoto ya kimahusiano kwenye ndoa au katika uchumba, kwa maana ya unaingia sasa kwenye ndoa muda si mrefu, ninaomba usikose maombi ya kesho. Kuna kitu kikubwa sana Mungu anaenda kukifanya. Nataka tupate nafasi ya kuomba, kumlilia Mungu ili atusaidie, ili atuponye, ili aponye ndoa zetu, aponye mahusiano yetu. Pale palipoharibika, Mungu apafanye pakae vizuri. Pale palipokufa, Mungu aweke uzima, na ndoa zilizoharibika zikapokea uponyaji, ndoa zilizokufa zikapokea uzima tena. Mungu akafanye jambo jipya kwa ajili ya ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako ambao wameungana pamoja nasi kupitia mafundisho haya. Asante kwa kila sikio ulilolipa kusikia ujumbe huu. Ninaelewa sio ujumbe mwepesi kwa watu wengi, lakini Mungu ndiyo dawa. Ninaelewa ni ujumbe mchungu, lakini ndiyo dawa. Baba wa rehema, imefika wakati sasa tukuabudu wewe peke yako. Imefika wakati tukutegemee wewe peke yako. Imefika wakati tuliitie jina la Yesu peke yake, maana jina la Yesu na damu ya Yesu inatosha kabisa. Baba wa rehema, ninakuomba katika maombi ya siku ya kesho, tunaenda kuomba kwa ajili ya mahusiano ya wachumba ambao wanaingia kwenye ndoa muda si mrefu, lakini tunaenda kuomba kwa ajili ya wanandoa, kuwatoa mahali popote ambapo nafsi zao zinashikiliwa na miungu kupitia maagano ya kifamilia. Baba wa rehema, ninaiweka wakfu siku ya kesho. Ninakuomba na kukusihi katika jina la Yesu Kristo, yale mapenzi na makusudi yako uliyoyakusudia, ninaomba e Bwana ukapate kuiachilia, ukaponye ndoa ya huyu mama, ukaponye ndoa ya huyu baba, ukaponye mahusiano haya e Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili zile ndoa ambazo hazina amani zikapate amani, zile ndoa ambazo zinaelekea kufa zikapokea uzima mpya tena, zile ndoa ambazo hazina tumaini kabisa la kesho, ninaomba Mungu ukafanye tumaini jipya pale palipoharibika, Mungu ukapate kupatengeneza katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Ninahitaji sana, ninahitaji sana nguvu zako na uwezo wako, maana sio vita ndogo tunayoenda kupigana, kwa sababu tunashughulika na madhabahu za kifamilia ambazo hatujui hata zilikoanzia, hata zilikotokea ni wapi, lakini wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme, na neno lako linatuambia wazi kabisa ya kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Baba wa rehema, katika jina la Yesu tunaweka imani yetu katika damu ya Yesu Kristo inayotuwezesha kushinda, inayotuwezesha kupambana na nguvu za giza na kuweza kuzishinda. Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tuko tayari kupokea ushindi, tuko tayari kukutana na wewe katika jina la Yesu. Ninaomba ukamfute machozi huyu mama, ninaomba ukamfute machozi huyu baba, ninaomba ukaiponye hii ndoa, ninaomba ukaiponye hii familia. Tenda jambo jipya katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume kabisa na kila roho za vizuizi zinazosimama kuzuia kusudi lako lisifanyike katika ndoa za watoto wako, katika mahusiano ya watoto wako. Ninavunja kila uhalali wa shetani kuingilia kati maombi ya kesho katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo inene mema kwa ajili ya siku ya kesho, inene mema kwa ajili ya maombi haya, inene mema kwa kila mmoja, kwa kila mmoja atakayeungana na sisi katika maombi haya katika jina la Yesu Kristo. Yesu ni Ninaomba ukajidhihirisha kwake. Yesu, ninaomba ukamtembelee, tembelea hizi familia, tembelea hiyo ndoa, Baba wa rehema, tembelea, tembelea, mtembelee huyo baba ambaye hataki kubadilika, mtembelee huyo mama ambaye hataki kubadilika, tembelea hiyo ndoa isiyokuwa na maelewano, tembelea hiyo ndoa ambayo inaelekea kuvunjika. Baba wa rehema, ninakuomba na kukusihi katika jina la Yesu Kristo, kama ulivyoenda kumtembelea Zakayo, ninaomba upite na kutembelea ndoa zilizo na shida kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo ninakukaribisha Mungu uliye hai, ninakukaribisha Baba wa rehema, ninaomba ukatende jambo jipya, ukatende jambo jipya kwa ajili ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Sante Bwana Yesu kwa uaminifu wako, sifa, heshima na utukufu na kurudishia, maana wewe ni Mungu. Ninaomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki. Usikose siku ya kesho katika maombi, na kama kuna mtu unajua ana changamoto katika hayo maeneo niliyoyataja, ninaomba umshirikishe kwamba tutakuwa na maombi siku ya kesho, lakini msisitize apate nafasi ya kusikiliza mafundisho kwanza, ili apate kitu kikubwa cha kumsaidia na ili maombi yake yawe na faida, lakini pia yawe na nguvu ya kumpa mpenyo. Mungu akubariki sana na kukutunza. Amen.